Juma, tueleze tu umevuna alama moja ugenini dhidi ya KMC. Jeremia, habari yako?
Salama, tuko mzima kabisa wa afya.
Mzima? Hongereni, alama moja sio ndogo ugenini.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa alama moja, manake mechi zote za nyuma zile tumefungwa afu tena nyumbani. Kwa hiyo hapa tulikuja tunataka draw au ushindi kabisa ili tupate confidence ya kukutana na Yanga hiyo tarehe 5.
Kwa leo mmekuja kutafuta confidence ya kukutana na Yanga.
Hata na kuongeza pointi na confidence. Ukifungwa sana morali kwenye timu inapungua. Kwa hiyo hii draw imeamsha morali tena kidogo.
Kwa confidence mmeimpata nzuri kuelekea katika mchezo unaofuata.
Ya confidence nayo ya kutosha.
Mmetengeneza nafasi nyingi lakini mmeshindwa kuzitumia. Tuambie tu shida ilikuwa wapi hasa mbele ya KMC ambao nao walikuwa vizuri siku ile.
Nafasi kweli tumepata, tumeshindwa kuzitumia. Ni makosa tu ya kawaida, mastreka. Baadhi ya mastreka wengine wachanga mbele wamewekwa, mimi kama unaona tumetokea pembeni. Kwa hiyo hivyo siku nyingine nafasi wakipata watatumia, ni hivyo tu.
Tuambie mechi dhidi ya Young Africans, wewe sasa hivi ni kinara wa magoli kwa upande wa timu yako ya Prison. Nini hasa malengo yako msimu huu kuongeza idadi ya magoli kwa sababu kinara ana goli 10 mpaka sasa?
Malengo yangu mimi ni kuisaidia timu yangu isirudi kwenye pressure ile ya msimu uliopita. Kwa hiyo malengo yangu mimi ni kufunga magoli ili niisaidie timu yangu. Ikitokea nafunga magoli mimi mwenyewe pia yananipa nafasi ya kutafuta kiatu cha mfungaji bora, lakini pia timu yangu nakuwa nimeisaidia kwa upande mwingine.
Ushindani unauonaje huko kwenye upande wa ufungaji bora? Mayele na goli 10 pale, Moses Phiri goli 8, unafuatia goli 6.
Ushindani ni mkubwa na kila mtu anataka aonyeshe na kila mtu anataka awe mfungaji bora. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa sana hata kwa wazawa, nadhani unaona kila mzawa anaopata nafasi anafunga. Nadhani huko mbeleni tutajua nani ni nani.
Unadhani mchezo wenu dhidi ya Young Africans utakuwa rahisi?
Hapana, utakuwa mgumu kwa sababu sisi tumejeruhiwa sana mechi zilizopita na tupo chini. Yanga na wenyewe hawajafungwa hadi sasa hivi, kwa hiyo watataka walinde unbeaten yao. Yes.
Mnaweza kuja kuiondoa unbeaten Young Africans kwa sababu nao wanaweza kuilinda.
Unbeaten hiyo inaweza kuondolewa, manake inaweza kuondolewa kwa sababu sisi wachezaji na itaondolewa na wachezaji na timu, kwa hiyo inaweza kuondolewa.
Shukrani sana.
Asante, poa.